Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Kwa hakika, serikali inatambua na kuthamini sana juhudi na mchango wa vyama vya wafanyakazi kama kilivyo Chama cha Walimu ZATU katika kuimarisha utumishi wa umma na uimarishaji wa maslahi ya wafanyakazi pamoja na kuhimiza uwajibikaji. Kwa misingi hiyo, chama hiki cha walimu ni wadau muhimu kwa maendeleo ya nchi yetu, hususan katika sekta ya elimu. Tunakushukuruni na tunakupongezeni sana. Imeelezwa kuwa pamoja na mambo mengine, mkutano huu mkuu wa 8 wa ZATU utahusika pia na shughuli ya uchaguzi wa viongozi wa chama chenu. Napenda nikupongezeni kwa kutekeleza vyema katiba ya chama chenu kwa kuwa na uchaguzi wa viongozi wenu, jambo ambalo ni muhimu sana katika kuimarisha demokrasia na utawala bora. Ni wazi kuwa hatua hii itaendelea kukipa uimara Chama cha Walimu Zanzibar na kukiongezea heshima mbele ya taasisi nyingine za ndani na nje ya nchi yetu na kwa wananchi wote kwa ujumla. Naamini wajumbe nyote mko tayari kutekeleza zoezi hilo muhimu, huku mkizingatia kuwa uongozi ni kujitoa muhanga katika kuwatumikia watu kwa kuzingatia sheria na utekelezaji wa mipango iliyopo. Hali hii huimarishwa zaidi kwa kuwa wabunifu wa njia bora za kukabiliana na changamoto zilizopo pamoja na kuwashirikisha wale mnaowaongoza kwa namna tofauti katika utekelezaji wa malengo na mipango yenu mliojipangia.
Mheshimiwa, nikushukuru. Mimi sisemi, maanake nikisema kwamba ni nyongeza itakuwa naidogosha. Mimi niseme kwamba mafuriko ambayo yametokea kwa mishahara yetu. Ili mheshimiwa, tunakushukuru kwa sababu dini inatuelekeza kwamba asiyeweza kumshukuru binadamu mwenzake basi hata Mwenyezi Mungu atakuwa hawezi kumshukuru. Mheshimiwa, kama laita ningalikuwa tuna neno jingine la shukurani katika lugha ya Kiswahili tungelitumia katika kushukuru, lakini kwa bahati mbaya sana, tombo poke hili la shukurani. Mheshimiwa, asante, asante sana. Mheshimiwa, nikuthibitishie kwamba mahusiano yetu na Wizara ya Elimu kwa sasa yameimarika na yako ya hali ya juu. Tuseme umetuletea majembe haya, Mheshimiwa Waziri wa Elimu na Katibu Mkuu. Katibu Mkuu anasema kwamba yeye anakwenda na 5 GB. Mimi naona kapita yupo 8 GB. Tunampongeza sana. Waziri wake yuko 16. Kwa hivyo sasa katibu mkuu ana kazi ya kuongeza ili kwamba aweze kumfikia waziri. Katibu mkuu, naibu, hongereni sana.
Serikali inatambua kuwa jitihada na mipango yetu ya kutaka kuleta mageuzi makubwa katika kuimarisha sekta ya elimu nchini haiwezi kufikiwa bila ya kuzingatia changamoto wanazokabiliana nazo walimu katika utekelezaji wa majukumu yao. Kwa hivyo, juhudi mbalimbali zitaendelea kufanywa na serikali ili kuimarisha maslahi na mazingira bora ya kufanyia kazi kwa walimu wetu nchini hatua kwa hatua kwa kuzingatia nafasi yao kwa taifa. Napenda kukipongeza Chama cha Walimu kwa kuonyesha ukomavu wa kusimamia haki za walimu na kuendelea kudai kile mnachostahili kwa ustaarabu bila ya vurugu wala jazba. Endeleeni kutumia busara na njia za majadiliano katika kupata ufumbuzi wa changamoto zinazowakabili walimu na sekta ya elimu kwa ujumla.
Kwa yoyote haya ya kuwa karibu na walimu, ya kuwa karibu kuipa elimu kipaumbele, na sisi wenyewe sote hapa ni mashuhuda na walonitangulia wamesema. Tuna ujenzi wa miundombinu kwa mwaka mmoja. Fedha za uviko tulizopewa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ni bilioni 230. Bilioni 230, bilioni 83 tumepewa sekta ya elimu. Na yote hii imewekezwa katika miundombinu ya hayo magorofa na madarasa mbalimbali ambayo tunayaona. Na niwapongeze Chama cha Walimu kama wamekiri kwa asilimia kubwa kimepunguza changamoto ya wingi wa wanafunzi darasani.
Mheshimiwa Rais, kama hilo haitoshi, katika mwaka huu kama ambavyo wamesema umeongeza maslahi ya walimu. Tunakushukuru kwa niaba ya uongozi wa Wizara ya Elimu na walimu wote, tutaendelea kukushukuru daima milele kwa historia ambayo umetufanyia kwa walimu, kuongeza mishahara kwa kuzingatia uzoefu wao na elimu yao. Hili ni jambo kubwa sana na kiasi kikubwa limewakomboa sana walimu.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.